Na mamia ya waumini wa kanisa la Baptist eneo la Basil, kaunti ya Kajiado, wakiongozwa na rais wa kanisa hilo Bernard Obuya, walifanya maombi ya kushukuru Mungu kwa mvua ambayo inaendelea kunyesha kushuhudiwa katika maeneo kadhaa hapa nchini. Askofu Obuya pia amewataka baadhi ya watumishi wa umma kukoma kushambulia vyombo vya habari baada ya baadhi yao kuonyesha wazi kwamba hawataki habari zao ziangaziwe. Obuya alisema hayo alipokuwa akitia wakfu kanisa na miradi mingine katika eneo hilo la Basil katika kaunti ya Kajiado.
We have seen a lot of harassment to the people of the press, and the press is the voice of the people that cannot speak. The press is the power of the people that cannot be able to air their views. So we want to be able to ask this government to respect the independency of the press so that they can allow the press to collect information and give the information to this nation. Someone said that he who controls the media controls the mind of the public. We do not want this government to control the mind of the public. We want the press to be given the freedom to be able to air out the views and make the public to know all the things that are happening, both good and bad, so that the public can be able to make a good decision on how they want to be able to control their life.
Na huku vita dhidi ya uraibu wa pombe.